Ommy Dimpoz, pia Juma JUX alikuwepo. Juma JUX, nakwaje mnyama?
Shwari, mambo?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bana, umetoka katika listening party ya Ommy Dimpoz. Unavyoona albamu na uzoefu wako kwa muziki, unaipa nafasi gani katika game ya Bongo Flava?
Kiukweli nisiongee, nilipata nafasi ya kusikiza nyimbo chache, lakini tena kusikiza vizuri zaidi. Lakini Ommy Dimpoz nadhani ni mtu ambaye ana experience sana ya mziki, ameshafanya mziki sana. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwenye mchango, I mean ni kitu kizuri kwenye mziki wetu. Ni kuna mchango umeongezeka, so tuendelee kusikiliza. Mimi nitasema zaidi, nadhani nataka nisikilize zaidi na zaidi, lakini naamini kitakuwa kitu kizuri.
Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao watu wanasubiri albamu yako ya pili kwa sababu uliwaahidi, ilikuwa ni last year nakumbuka. Maandalizi ya albamu ya pili Juma JUX iko vipi?
Album ishakamilika, ishakamilika. Nadhani anytime from now na mimi nitawaalika kama hivi kuja kufanya kitu ambacho
Okay, sawa. This time watu wengi wanakuona ukiwa karibu na Diamond, kula bata na nini. Ushikaji wenu uko vipi sasa? Unaonekana uko close zaidi.
na tangu zamani tulikuwa tuna ukaribu tangu mwanzo ya
Okay. Sawa, pengine labda watu wanategemea labda chochote kitu labda kwenye mziki.
vitu vingi vinakuja, vitu vingi sana. Watu waendelee kunifuatilia, waendelee kufuatilia vitu vyangu vyote, brand yangu, mambo mazuri yanakuja mengi zaidi.
Okay, sawa. Kuna caption inaandika kwamba
Juma, ulionekana uko karibu na Diamond nyumbani kwako na tunafahamu Juma una studio nyumbani. Pengine kuna chochote ambacho kimefanyika kati yako na Diamond?
Watu waendelee kufuatilia, kuna mambo mengi. Mimi na Diamond tumekuwa karibu muda, so sio hii. Kuna sehemu nyingine hata tuonekanagi pamoja, lakini tunafanya vitu vingi kwa pamoja. Wote sisi tunafanya biashara, wote ni wanamuziki, so watu waendelee kunifuatilia, vitu vingi vinakuja.
Ulikubali ufe tai, mimi mikono juu, ushindwe wewe, ushindwe wewe, vyote nitapakua, ushindwe wewe, shibe wewe, natoka duniani, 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 ukija enda mbali nami, mbali nami, mbali nami, nishaweka
Umani wa ubani
mwandani, siri yako ni siri yangu, wajua.
Uko smart, uko loyal, hutaki niumiza, ana sauti yako nyororo ya kutuliza, sina papara ya moyo ya kuchukiza, wakileta maneno, tell them girl you're the one. Oh, yeah. Today I'm married, you are my love, my best friend. Oh. Aibu kwao walotaka tuachane. You. Today I'm married, chani milele daima.
Mimi nawe milele,
Wapi wakanga sumu,
mimi nawe oh milele daima. Oh, wapi wakanga sumu,
mimi nawe milele. Makofi kwa African Princess Nandy. Leo ndoa, leo ndoa, acha chonge chonge domo.
This is a handover of some of the most amazing artists. Just please, sir, come over and speak. I can't speak anymore. Nimeshikwa na. So, may I please request members of the diplomatic corps, please to come up. We'd like to see your strength in the house. Please come up. Sir, have you ever tried to rap and sing? And maybe you could call them up.
Okay. My fellow diplomats, please do join me. Thank you.
Uhamba ngesifuba phansi, umzimba othethe.
Okay. Shall I say a few words? Okay. So, Mheshimiwa Former President, Excellency, sir, great to see you here this morning. Waziri wa Utamaduni, great to see you here, and other distinguished officials and members of the business community, and ladies and gentlemen. So my name is David Concar, I'm British High Commissioner. I've been here for 2 years. And I have to say, what a privilege, what an enormous privilege it is to be here celebrating something so positive, right, tonight.
Thank you.
Because we all know that in the world today, there's a lot of stuff happening which is not so good. And it's great to have a break from that and to be here with you, sir, to celebrate your amazing talent. So asante sana, hongera sana, and I'm delighted to be here.
Asante sana.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
You want to say something? Oh, thank you so much. Karibuni. Yes. Yeah.
I'm from Turkish Embassy, second secretary. Our ambassador was here. Actually, he had to leave. Ommy Dimpoz always comes to our events and he always supports us. And we are so proud of it, actually. So I just want to thank you in front of all of you for him.
Thank you so much. You're most welcome. Ladies and gentlemen. Okay.
Right. Okay, here we go. I'm good. Waheshimiwa manaibu mawaziri, Mheshimiwa Ulega, Mheshimiwa Mavunde, Mheshimiwa Mbunge Rizwan. Tumesikia cheza mpira na TID. Kesho Bongo Flava FC tunakipiga pale Lupaso. Au vipi? Watatuelewa Bandari kesho? Au vipi? Saa 7 kamili mchana, kama una nafasi njoo uone tunapokipiga, au vipi? All right. Striker mwenzangu namba 9 kule, namba 10 mimi. Nadhani kwa jua la saa 7 tunahitaji tu dakika 10 10. All right, nashukuru sana kwa uwepo wenu waheshimiwa. Sasa niliomba tuje hapa mbele tukiwashe. Tupo tayari jamani? Na mheshimiwa, kama utapenda kiwashe na sisi. Lakini kama utaona kidogo umezidiwa na umri wako, kama unavyosema wakati wako umepita, sijui kama ni nafasi yangu mimi ya kusema kwamba kwa kweli naomba tupige makofi kwa mara nyingine tena. Asante kwa kutulea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. So, there is no after party. We don't want to hurt nobody. We just want to put our hands in the air and sing with Ommy Dimpoz, right? Are you ready to party? Are you ready to party? I can't hear you. Come on, siwasikii. Mpo tayari kuparty? Kwa Watanzania wote ambao mnatuangalia kwenye diaspora, pata message nyingi sana. Asanteni Clouds. Naomba tuwapige makofi mengi sana Clouds. The whole crew. Wadhamini wetu wote. Please put your hands together because without you asingeweza.